Viongozi wa Maa, enda soba pookin. Ashe oleng. Mesis Yesu. Mesis Yesu. Asanteni sana. Mimi niliona mmekaa sana, ni sababu nikaona msimame kidogo, alafu mketi chini. Lakini nataka kwanza kutoa shukrani kwa viongozi na kwa wale wote ambao walishughulikia ili hii mkutano ifanyike siku ya leo. Wengine wanakumbuka tulipokuwa huko Narok katika mazishi ya Mama Dorcas Ntimama. Niliongea kule na nilikuwa naenda safari siku hiyo. Nikaongea na nikatoka haraka ili nije Nairobi nipate ndege ya kwenda huko Dubai. Lakini pale mimi nilisema ati hivi karibuni nitaandaa mkutano ya viongozi wa Maa ili tuketi chini tuweze kuzungumza mambo ambayo yanahusu nchi yetu, yale ambayo yanahusu jamii ya Maa na kadhalika. Na maana yake niliambiwa ya kwamba kulikuwa na mvurutano hapa na pale, hakuna mtu ambaye anatambulika kama ndio kiongozi kamili, na nikaona hii si mzuri. Zamani tulikuwa tunakaa na marehemu Mzee William Ole Ntimama na Mzee John King, na wazee wamenifundisha mambo mengi sana juu ya mila ya jamii ya Maa. Na historia na kila kitu. Kwa mimi najua hata ma communities tofauti katika Maa, mimi najua yote. Na mimi nikaona wakati imefika tuko hapa tuketi chini tuongee kwa uwazi zaidi. Na mimi natoa shukrani kwa wale ambao wamepata fursa ya kuongea. Wameongea kwa niaba ya wale ambao hawakupata nafasi. Nimeona hapa mmeleta hapa viongozi wa vijana wameongea. Nimeona wamama wameongea, wazee wameongea, wale professionals wameongea, watu wa serikali, utumishi wa umma wameongea, na wanasiasa vile vile wamekohoa. Kwa hivyo sasa hii picha imeonekana, ama sivyo? Imeonekana vizuri sana. Na juzi nilienda Nakuru. Nilipokwenda Nakuru pale ni mimi nikaongea na taifa la Kenya. Na pale ndio mimi nilitoa wito ya azimio ya umoja. Ati nchi haiwezi kuendelea kama watu wamegawanyika kwa msingi ya kikabila, kwa msingi ya kijinsia, kwa upande ya dini na kadhalika. Nimeangalia taifa letu kule tumeanza mpaka pale tuko sasa. Na waanzilishi wa taifa letu walitambua hii mambo ya umoja. Ndio sababu naona wimbo yetu ya taifa inaanza ya kwanza inasema, God bless this land of ours. Justice be our shield and defender. May we dwell in unity, peace and liberty. Plenty be found within our borders. Kwa Kiswahili, unity inaitwa undugu. Tukae na undugu, amani na umoja, na raha tupate na ustawi. Sio hivyo, hii ni wale ndio walitambua umoja ni muhimu sana kwa taifa. Wakenya wanapigana kwa msingi ya kikabila. Ukienda kila mahali wakabila wanalia, sisi tumebaguliwa. Kwa upande ya ajira, watu wetu hakuna kwa serikali. Kwa upande ya maendeleo hakuna pande hii. Miundo msingi hatuna, mabarabara ni mbaya, mambo ya stima sisi hatujui, maji hakuna na kadhalika. Kwa upande ya elimu, kwa upande ya matibabu na kadhalika. Ni sababu Nilisema tuongee. Sasa mimi niko na maneno machache nataka kusoma kwa Kimombo, manake najua nyinyi nyote ni wote ambao wamesoma. Let me begin by thanking you, first the Cabinet Secretary, Keriako Tobiko, the Excellency Governor Ole Lenku, and for working together to convene this meeting. This is the third meeting in the series aimed at creating a strong sense of unity in the country under the auspices of Azimio la Umoja as we head to the 2022 general elections. We recognize the need to bring all the competing interests in the country onto one table and agreeing on how to tackle them ahead of the elections next year and elections beyond.